Hey, what's up everybody? Leo katika kikaango ama kikaangoni, tuna biography ya mwanadada Elizabeth Michael aka Lulu. Yani tutakuja kuzungumza kiundani kinaga ubaga maisha ya Lulu, kuhusu Lulu, tumjue Lulu ni nani, amezaliwa wapi, amesoma wapi, ameanza lini uigizaji na mpaka sasa yuko wapi. Elizabeth Michael maarufu kama Lulu amezaliwa mnamo April 6 mwaka 1995. Ni mwigizaji wa filamu kutoka nchini Tanzania na mwaka 2013 aliweza kushinda tuzo za Zanzibar International Film Festival kama msanii bora wa kike kupitia filamu yake ya Foolish Age. Mwaka 2017 alitajwa na tuzo za vijana Afrika zilizofanyika nchini Ghana, na miongoni mwa vijana 100 wa Afrika wenye ushawishi mkubwa, Elizabeth Michael naye pia aliweza kutajwa humo. Elizabeth Michael, jina lake lingine ni Lulu na ni mhitimu wa chuo cha utumishi wa umma Tanzania, na kazi yake ni mwigizaji na mtayarishaji wa filamu. Miaka ya kazi yake ni kuanzia miaka 2000 hadi sasa ni takriban miaka 2000, 2010, 2020, takriban 20 years ago. Okay, tuanze na maisha ya awali kabisa Elizabeth Michael au Lulu. Elizabeth Michael alizaliwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam na ni mtoto wa Lucretia Kalugira na Michael Kimemeta, na baadaye alijiunga katika shule ya Remnant Academy ambapo alimaliza elimu yake ya msingi na kupata kusoma Perfect Vision High School na St Mary's High School kwa ajili ya elimu ya sekondari, lakini baadaye alijiunga na chuo kikuu cha utumishi wa umma Tanzania TPSC akisomea kozi ya stashahada ya rasilimali watu na utawala, yani Diploma in Human Resources Management. Alianza kuigiza akiwa na umri wa miaka 5 mnamo mwaka 2000 na baadaye alijiunga na kikundi cha sanaa cha Kaole ambapo alikuwa pamoja na marehemu Steven Charles Kanumba, Vincent Kigosi ama Ray pamoja na Mwanaidi Suka na wengine wengi, ambapo aliigiza tamthilia nyingi sana za runinga kama vile Gharika, Taswira, Zizimo na nyingine nyingi, ambapo alikuwa akitumia jina la Lulu ambalo limekuwa maarufu mpaka leo. Baadaye alianza kuigiza filamu akiwa bado na umri mdogo kabisa, ambapo filamu yake ya kwanza ilikuwa ni Misukosuko na akishirikiana na Jimmy Mponda. Mnamo mwaka 2006 aliigiza filamu itwayo Wema iliyoandaliwa na Game Fest Quality, na baadaye filamu nyingine nyingi kama Family Tears, Ripple of the Tears, Passion, Dangerous Girl na nyinginezo nyingi. Mpaka sasa amepata kuigiza filamu zaidi ya 30 na pia amepata kufanya igizo la redio lililoitwa Wa Hapa Hapa akitumia jina la Mainda lililoandaliwa na Media for Development International wakishirikiana na ubalozi wa Marekani, Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii pamoja na chuo cha John Hopkins University Center for Communication Programs cha Marekani, na igizo hilo liliongozwa na Marekani afanyaye shughuli zake Afrika Bwana Jordan Riber. Pia katika mradi huu huo wa Hapa Hapa alipata kuigiza katika video mbili za wasanii, yani ya Lady Jaydee iitwayo Shamba na ya Enika iitwayo Changanya. Mradi wa Hapa Hapa ulikuwa na lengo la kuelimisha jamii juu ya malezi bora ya mtoto katika kipindi cha ukuaji. Mnamo mwaka 2013 Elizabeth Michael almaarufu Lulu alizindua filamu yake iitwayo Foolish Age ambayo ni filamu yake ya kwanza kuitayarisha mwenyewe na ilizinduliwa katika ukumbi wa Mlimani City uliopo jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na mamia ya watu. Foolish Age ilifanya vizuri sana sokoni na ilipata kuonyeshwa katika tamasha kubwa la kimataifa la filamu huko Zanzibar, yani Zanzibar International Film Festival, na baadaye aliteuliwa kuwania filamu iliyopendwa na Lulu alishinda kuwa mwigizaji wa filamu wa kike anayependwa kupitia filamu hiyo katika tuzo za watu mwaka 2014. Mnamo mwaka 2015 alizindua filamu yake ya pili kama mtayarishaji iitwayo Mapenzi ya Mungu, na filamu hiyo ilionyeshwa katika tamasha la filamu la kimataifa la Zanzibar ZIFF, na mwaka 2016 aliweza kushinda tuzo ya filamu bora Afrika Mashariki katika tuzo za Africa Magic Viewers Choice Awards zilizofanyika Lagos nchini Nigeria. Lakini pia amewahi kuwa mtangazaji wa kipindi cha runinga kiitwacho Watoto Wetu kinachorushwa na runinga ya ITV Tanzania akiwa na umri mdogo sana mnamo mwaka 2004 mpaka 2007. Pia mnamo mwaka 2014 mpaka mwaka 2015 alikuwa ni mtangazaji wa mashindano ya kutafuta vipaji vya uigizaji Tanzania yaitwayo Tanzania Movie Talent. Ameshawahi kuwa balozi pia. Mwaka 2014 alichaguliwa kuwa balozi wa tamasha la filamu liitwalo Dar Film Festival lililofanyika jijini Dar es Salaam, lakini pia amekuwa balozi katika vitu kama vitano hivi, na ili kwenda haraka haraka sitavitaja hapo, unaweza ukaingia Google na kuangalia katika biography yake. Lakini pia katika suala la filamografia, miaka 2000 aliweza kufanya filamu ya Zizimo, Dira, Taswira, Baragumu, Gharika, Sayari, Tufani, Tetemo, Jahazi akitumia jina la Lulu na ilionyeshwa na Independent Television Tanzania, yani ITV. Lakini pia akaigiza nyingine inayoitwa Demokrasia ilionyeshwa na shirika la utangazaji Tanzania Broadcasting Corporation, yani TBC, na mwaka 2017 aliweza kuigiza katika tamthilia ya Sarafu ambapo alitumia jina la Jacqueline Sanga, yani Jack, na ilionyeshwa na Maisha Magic Kipongo, yani DSTV huko. Lakini pia igizo la redio lilikuwa ni mwaka 2009, jina lilikuwa inaitwa Wa Hapa Hapa, uhusika alicheza kama Mainda na ilirushwa katika Radio 1 Tanzania. Lakini pia amefanya filamu nyingi kweli kweli, sitaweza kuziorodhesha zote hapa. Tuone tuzo alizowahi kuzishinda, tuzo nne. Mwaka 2013 alishinda tuzo ya Zanzibar International Film Festival mwigizaji bora wa kike. Lakini mwaka 2014 alishinda tuzo za watu mwigizaji bora wa kike anayependwa. 2016 alishinda Africa Magic Viewers Choice Awards filamu bora Afrika Mashariki, Mapenzi ya Mungu. 2016 pia aliweza kushinda Swahili Fashion Week Awards, yani ni Style Icon of the Year. Kama mnavyojua dada Lulu anatupia sana, kwa hiyo ameweza kuchukua tuzo pia katika suala zima la mitindo. Ukiachilia mbali tu Lulu ni mwigizaji mzuri, lakini pia ni mwana mitindo mzuri sana, anajua kupangilia mavazi yake, anajua kuvaa, anajua nini anakitaka, nini anafanya. Na siku za hivi karibuni amekuwa akiuza baadhi ya vitu vyake na mwisho siku pesa anakwenda kusaidia watu wasiojiweza. Nakumbuka last year aliweza kuuza nguo zake, alizipiga mnada kwa watu ambao walikuwa wanazipenda, wakaweza kununua kwa bei yoyote ambayo Lulu amepanga, na mwisho siku akaenda kusaidia watu wasiojiweza. Lakini pia wiki mbili zilizopita pia amenadi viatu vyake ambavyo ameviuza kati ya range ya shilingi 40,000, 50 mpaka 50,000, I mean 60,000 huko, na kama ilivyo ada tunaamini atakwenda kusaidia watu, na tukumbuke sasa hivi yuko katika hali ya ujauzito, so tunamwombea kila la heri mwanadada Lulu aweze kujifungua salama, lakini pia tunamwombea kila la heri katika ufanyaji kazi wake, kwa sababu ni mwanadada mchapakazi, mwanadada ambaye anajua nini anafanya, ni msichana mdogo lakini ana upeo mkubwa sana kufikiri, kitu ambacho kinamfanya Lulu aweze kuwa anashine kila itwapo leo. Mimi sina la ziada, kikubwa tu tuendelee kuwa pamoja kwa kunifuatilia katika channel hii hapa, usiache kusubscribe, lakini pia tuende zetu kule Instagram angel__v, utapata kuniona hivyo. Kwa hiyo nikutakie tu wakati mwema.